Okay guys, how are you? Mr. Kileleni here. Kwa hiyo sasa leo nataka ni wasikilizishe kitu kimoja kizuri sana. Baada ya hapa kama mtasikia, lakini kama mtasikia, maana muda mwingine hizi nani huwa hazisikiki. Kwa hiyo kama haitosikika utaingia utaandika kwenye YouTube Mo Dewji sitoi mikopo popote. Kwa hiyo itakuja hii. Haya, kwa wale wote ambao wamesikia ndo hivyo, na kwa wengine ambao hawajasikia, hii habari Mo Dewji amekuwa akiisema muda mrefu sana, sio jana, sio juzi, sio yani I don't know what to say, lakini ni muda mrefu amekuwa akisema hivi yeye atoe mikopo. Sawa? Ukiangalia hii imetoka tarehe 11. Juzi kati alikuwa yupo Insta Live naye alizungumza hiki kitu, hajihusishi na kutoa mikopo, hajihusishi na nini. Lakini mind you that anavyosema hivyo watu wengine wanajua kabisa mtaani ana makampuni ya mikopo. Kwa hiyo haijulikani kwamba je, hizi habari za mtaani za watu wanaokopeshwa na moja kati ya kampuni zake ni za kweli au ni za uongo. Anasema hivi na amekuwa akisema hivi kwa miaka yote na akiwa akiwaaminisha watu kwamba yeye hatoi mikopo. Lakini cha kushangaza sasa, cha kushangaza na cha ajabu kuliko vyote, cha kushangaza sasa, huyu ndo yeye na hii ndo kampuni yake. Leo hii wanasema Mohammed Enterprises Limited yaanzisha Mo Finance. Kwa hiyo hapo wamekuja na kama unavyoona picha dada yake hapo ndo anawakilisha, naona iko kitengo na baadhi ya wajumbe wao ambao ni hao hapo wanaonekana, wakaita vyombo vya habari. Ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024 kutoa mikopo ya vyombo vya usafiri, anzisha Mo Finance. Kwa hiyo Mo Finance maana yake amekuwa akisema miaka yote kwamba yeye hatoi mikopo. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, tarehe 30 mwezi wa 4 amekuja na habari kwamba wanatoa mikopo. Kwa hiyo kwa yote na yote, hiyo ndo habari mpya ambayo imekuja kwamba mtu yule yule ambaye anakataa miaka yote kwamba atoe mikopo, leo hii amekuja kutoa mikopo. Ukiniuliza mimi nitakuwa na shida kidogo na hapo iko kitu ambacho kinaendelea. Kwa kama wanasema wameanza kutoa mikopo ya vyombo vya usafiri, inamaanisha Mo Finance inajihusisha na zaidi ya vyombo vya usafiri. Kwa either alikuwa anatoa mikopo kipindi chote, labda alikuwa anatoa kichini chini bila kuwahusisha watu, au bila labda alikuwa hana leseni, lakini kwa kitu siwezi kuconfirm kwa sababu hivyo ni vitu vya siri kidogo, au unaweza kusema sometimes huwa wanafanya hivyo labda hawana leseni, labda walikuwa wanafanya hivi ili kukwepa kulipa kodi, au inawezekana walikuwa hawafanyi kama walivyokuwa na claim wenyewe, ila mtaani watu wanajua kwamba walikuwa wanatoa tena muda mrefu tu, ni more than 2 years. Kwa hiyo ukweli ndio kama huu. Sasa hivi wamekuja front kabisa na wanasema kabisa kwamba wao wanatoa mikopo. Guys, hii video sio kwa ajili ya kuwapromote wao, hapana. Ni kuonyesha tu jinsi gani kwamba mtu anaweza akakataa kitu ambacho ana kama unasema labda unasingiziwa au vipi, lakini at the end of the day akaja kukubali. Sasa hapo kunaleta tafaruku kidogo kwamba hiki kitu ni sahihi au sio sahihi. Hope you guys have a nice day.